Mafanikio siku zote yanahitaji uwe na ngozi ngumu, uwe na moyo mgumu. Yaani tunapoongelea ngozi ngumu au moyo mgumu ni ile hali pia yani ya kuvumilia mapambano ya nje, yani vitu mbalimbali vinavyotoka pande mbalimbali na kukupiga wakati ukiwa upo kwenye njia yako. Sasa unataka kwenda, unataka kuexcel, uende kufikia kile ambacho unataka kukifikia, na haiwezi kuwa rahisi mara nyingi iko hivyo. Sasa huwa kinachoumiza zaidi au kinachowakatisha tamaa watu wengi zaidi ni pale ambapo vikwazo vikubwa huwa vinatokea kutoka nakuta labda kwenye familia au kwa watu wa karibu kabisa, watu ambao ni vipenzi vyako kabisa. Yani unakuta wao wanakuwa mstari wa mbele kabisa kukuonesha kwamba wewe huwezi, huwezi, huwezi. Sasa ikiwa mtu hana ngozi ngumu unayoizungumza au moyo ule mgumu sawa kuvumilia, mara nyingi sana unakuta ndio mtu anakuwa anajifungia tu ndani, analia kila siku, kwa nini mimi wananiona hivi, wananisemea hivi, au mimi bwana katika hili jambo langu mimi najitahidi, lakini mbona hawaoni kama najitahidi, sijui na nini na nini, you see, mambo haya yote haya. Sasa yani nimelazimika kufanya hii video kidogo na kuzungumza. Kuna mtu nilikuwa namshauri, ni dada mmoja ambaye yeye amenieleza kwa ufupi, nitashare kwamba yeye anaishi na familia, lakini yeye ana ndoto ya kuja kuwa mwalimu wa Kiingereza. Sawa. Na amesoma kiasi fulani, lakini sasa yupo kwenye hatua ambayo anajiendeleza yeye mwenyewe, anajitahidi sana kusoma vitabu mbalimbali vya Kiingereza vinavyohusiana na mambo ya Kiingereza labda au mambo ya kufundisha Kiingereza na kufundisha labda watoto wadogo wadogo Kiingereza, lakini lengo lake kubwa ni kuwa mwalimu mzuri wa Kiingereza. Anataka kufundisha watu lugha ya Kiingereza. Anasema kinachotokea, familia yake, ndugu zake, wao wanamwambia kwamba we huwezi, akili zenyewe huna, sijui shule yenyewe ulifeli, unafikiri utamfundisha nani Kiingereza gani? Wapi huyo mtu akuzungumza Kiingereza mwenyewe yuko wapi? How, where, when, what? Basi yeye sasa naona ni mtu ambaye hana ngozi ngumu, hana ule moyo mgumu. Kwa hiyo na hii inaweza kuwa kawaida kwa watu wengi, kwa sababu unaweza kwa haraka haraka ukaona kwamba ukaassume kwamba kutoka kwa ndugu zangu wa karibu ndio nategemea nipate support kubwa, watu wanielewe zaidi ili mimi niweze kwenda mbele. Sasa amekuwa akilia sana kila sometimes, anasema hata anajaribu kusoma hicho anachojaribu kusoma, anaona kama haelewi, yani anaona kama havieleweki. Yani kuna muda mpaka inafikia kama anawaamini pia wale kwamba labda yeye hawezi kufanya chochote, labda hawezi kuwa mwalimu. Sikiliza nikwambie. Ukiamua kujikwamisha wewe mwenyewe unaweza, na ukiamua kufanikiwa wewe mwenyewe unaweza. Kwa sababu hii yote inatokana na kile wewe unaamini nini kuhusu wewe. Sikiliza, hapa kuna makundi mawili. Kuna hao wanaamini kwamba wewe huwezi, lakini kuna wewe mwenyewe. Je, wewe mwenyewe wewe unaamini nini kuhusiana na hicho kitu ambacho unakitaka? Cha kwanza, mimi hata kuna baadhi ya watu wanawaambia, kwa mfano hata mimi mwenyewe na baadhi ya ndugu zangu ambao hawaamini kitu ambacho mimi nafanya. Yaani wenyewe tu, sasa ndo nini? Kazi gani ya kuongea ongea tu? Hivi kweli mtu unaamka asubuhi unakaa unaongea ongea tu na yaani ya iko hivyo sawa. Kwa sababu labda wao kuna kazi wanafanya za kubeba vitu na wanafanya nini. Kwa hiyo hizi zinatokea, zipo tu mara nyingi. Wengine wanasema anapoteza tu muda yule, tunamwona kila anarekodi rekodi ma video tu. Ha. Sikiliza. Kwanza, siwatarajii watu wengine au mtu mwingine yoyote aelewe kile ambacho mimi ninataka kufanya. Simtarajii. Simtarajii mtu yoyote ni aelewe eti kuelewa. Yaani ukitaka kufanya makosa anza kuuliza watu wengine. Ukitaka kufanya makosa anza kusikiliza watu wengine wanasemaje, kwa sababu watu wengine siku zote wanayo namna ambayo wanakuona wewe. Yaani wao wanakufikiria, wewe ungekuwa unafanya kitu fulani hivi. Yaani wewe unatakiwa ufanye hiki, uende hivi, uende hivi ndio utafanikiwa, sawa? Hapo unapoteza muda, acha hapo, fanya hivi. Lakini je, wewe ndani yako unasikia nini? Kuna call gani, kuna sauti gani, kuna kitu gani kiko ndani yako, kuna vitu gani unaviweza, una vipawa gani? Nini unakiweza kukifanya vizuri? Ukikipata, ukikiona hicho kitu na ukiamini na unakipenda, unaamua hata ukifanya, anza kukifanya. Moja, haitakuwa rahisi, huenda usione mafanikio ya haraka ya boom kama watu wengine wanavyotaka waone. Stick kwenye njia yako, endelea kufanya unachofanya. Mwenyezi Mungu kamuumba kila mtu ana kitu chake. Kila mtu ana kitu chake. Sasa kilichonifanya hasa ni rekodi hii video ni baada ya yule dada nilikuwa namshauri, nimemshauri kwa voice note kwenye WhatsApp. Baada ya kumshauri kwa voice note nikasema, yani nikawa naisikiliza Nikaa naisikiliza wakati nafanya kitu kingine, nimeisikiliza kama mara 4, nimeisikiliza tena mara 5. Nikasema huu ushauri nilioutoa hapa kwenye haka ka voice note, natamani watu wengi zaidi wausikie. So nisipoteze muda sana, naomba nikupe nafasi hiyo pia. Huenda wewe au na ndugu yako au na mtu mwingine ambaye unajua kwamba anapitia kitu kama hiki, kwamba kuna watu wanamsakama sana, wanamwandama sana, wanamuona kwamba yeye hawezi kufanya kitu chochote. Tafadhali msikilizishe hii, muoneshe hii video ili aweze kupata na ujumbe huo pia yeye mwenyewe, sawa sawa. Kwa hiyo sikiliza hiyo, alafu utaniambia hapo mbele baadaye.
Basi kwa sasa wewe dumu na ibada. Cha kwanza, yani ongea na Mwenyezi Mungu zaidi, kwa sababu Allah atakujibu kila kitu kama kweli unafanya ibada. Atakufungulia njia. Kuna kitu tunaita tawakkul. Ukimwamini Mwenyezi Mungu atakufungulia njia ambayo yani wewe hukutegemea, hukutarajia. Atakupa katika njia ambayo wewe hukutarajia kile unachokitaka. Alafu mbili, umeshajua hao watu hawana nia njema, umeshajua hao watu unaowataja wao kila saa, umeshasema kwamba wanakwambia wewe huwezi kufanikiwa, huwezi kuwa hivi, wewe huwezi kuwa mwalimu, sijui nini. Ushawaelewa watu. Basi yani kitendo cha wewe kufahamu hivyo na kuamini huo ukweli kwamba hawa watu wako hivi, hawataki kukushughulisha wala wao watu wao hawataki kuona chozi lako. Unalia kwa sababu gani sasa? Yani unatarajia watakuonesha huruma? Hakuna, au hamna. Kwa hiyo wewe unatakiwa yani ufunge mkanda kwamba hapa ni mapambano. Hawa watu hata waseme nini unawaangalia tu. Yani wewe ndio unawapuuza. Ila wewe unakomaa na jambo lako, afu wewe swali usiku sana. Hakikisha unaswali swala zote kwa wakati, swali swala za sunna, muombe Mwenyezi Mungu. Simama usiku, lia na Mwenyezi Mungu, ongea na Mwenyezi Mungu. Alafu endelea kusoma vitabu vyako hivyo vya Kiingereza. Mwenyezi Mungu atakushushia nuru, atakufungulia. Anaweza kuja mtu hapo hapo anayetaka kukusogeza mbele. Ila kikubwa, yani wewe fanya juhudi hizo, usitake kuwapa nafasi watu ambao hawana msaada na wewe, watu ambao kwanza ndo wanakudidimiza chini, lakini tu unakaa unajifungia, unaanza kulia au unaanza kusema wameniambia eti hivi. Hakuna kitu kama hicho. Wakwambia hivyo, waambie sawa sawa, waambie sawa sawa, hamna shida, tutaona huko mbele. Afu wewe fanya mambo yako. Yani wewe unawapuuzia hadi wenyewe wajue kwamba wewe unawapuuzia, lakini wewe hauachi kusoma, wewe hauachi kuswali, kufanya ibada. Simple. Mwenyezi Mungu atakufungulia njia. Kwa sababu sasa hivi unachohitaji ni kujifunza tu zaidi. Kwanza kujifunza zaidi. Kwa kama unasoma vitabu, kitabu ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Wewe endelea kusoma vitabu vyako. Endelea kuswali. Allah atakufungulia njia. Kuna usemi unasema, when a student is ready, the teacher will show up. Kwamba mwanafunzi akiwa tayari, mwalimu atatokea. Sasa kinachokosekana kwako sasa hivi ni utayari. Yaani wewe bado unazungumzia hicho kitu, ila haujawa tayari. Utayari ukiwepo, ina maana utakuwa unafanya, haujali chochote, haujali kelele zozote, haujali mtu yoyote anakuambia sijui huwezi na kukatisha tamaa, achana naye. Wewe fanya. Fanya, fanya, fanya. Wanasema usiwasikilize, wewe fanya ya kwako, wewe fanya. Tujua hawa hawana zuri lolote. Yaani revenge pekee unaweza kuwafanyia watu wa hivyo ni wewe kufanikiwa. Ukifanikiwa ndo wananyamaza kimya na utajifanya wao watajifanya tulikuwa unaona tunamuona anajitahidi, mimi nilisema atafika mbali, wao wataanza kusema sasa. Lakini sasa hivi usitarajie, na utakapoanguka wao ndo watafurahia, watasema tulisema sisi. Kwa hiyo ukiwachekea ukawa unakaa unalia, unawafanya wao wanafanikiwa kwenye misheni yao ya kukukwamisha wewe. Kwa lazima ujue kwamba misheni yao ya kukukwamisha wewe na misheni yako ya kufanikiwa, ya kwako wewe ni bora zaidi, ya kwako wewe ni muhimu zaidi. Kwa usitiki kwenye ya kwako, achana na huo upuuzi wa kuwafikiria wao sijui wamesema, hata waseme nini. Si wanasema tu. Wanasema tu. Hebu achana na watu wanaosema sema. Wewe fanya ya kwako. Wao wanasema wewe fanya vitendo vya kuhakikisha kila siku unasogea mbele, kila siku unasogea mbele. Baadaye mtakuja kuelewana, wakati muda utakuja kuwaonesha kwamba wewe ni nani na umebeba nini ndani yako. As long as unajiamini, na nimependa sana kama unafanya ibada, fanya ibada, shikilia ibada yako vizuri. Allah anaweza kukufungulia. Huenda kama sio hicho, akakufungulia kitu bora zaidi ambacho kitakufanya wewe usimame na hao watu wote watadhalilika. Kwa hiyo kuwa na imani, afu pambana, afu kuwa na moyo mgumu wa kupuuzia mambo ya watu wanaotaka kukatisha tamaa, usiwasikilize.